Umeshinda maoni ya watu, Baba, umeshinda maoni ya watu. Umeshinda maoni ya watu, Yesu, umeshinda maoni ya watu. Oh, yu mwema, mkarimu we, umeshinda maoni ya watu. Oh, yu mwema, mkarimu, umeshinda maoni ya watu. Jehova, umeshinda maoni ya watu. Wewe umeshinda maoni ya watu. Jehova, umeshinda maoni ya watu. Bwana wewe umeshinda maoni ya watu. Oh, yu mwema Yesu, mwema, karimu, karimu. Oh, Baba, umeshinda maoni ya watu. Oh, yu mwema Yewe, mwema, karimu, karimu. Jehova, umeshinda maoni ya watu. Umeshinda maoni ya watu. Umeshinda maoni ya watu. Umeshinda fikira za wanadamu. Baba, umeshinda matendo ya watu. Baba yu mwema, mkarimu we, umeshinda maoni ya watu. Yewe yu mwema, umkarimu, umeshinda maoni ya watu. Jehova umeshinda maoni ya watu. Yesu umeshinda maoni ya watu. Jehova umeshinda maoni ya watu. Mungu wangu umeshinda maoni ya watu. Oh, yu mwema Baba, mwema, karimu, karimu. Yesu umeshinda maoni ya watu. Wewe yu mwema sana, mwema, karimu, karimu. Bwana umeshinda maoni ya watu. Iloyo weche jiduto, Yesu iloyo weche jiduto. Iloyo weche jiduto, Baba iloyo weche jiduto. Oh, inibe, Yesu inimo, dongi loyo weche jiduto.
Soma mstari mmoja mmoja.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale ambao wamo katika Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe ni wakili anayetajika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo licha ya aina gani, hata kama ungehukumiwa kifo, yeye anaweza kukuwakilisha na akakutetea ukaishi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yule anayeandika zile benefits ambazo tunapata katika kuwa Mkristo, ya kwanza ni hauhukumiwi, na unapohukumiwa.
Yesu